Mheshimiwa Mbunge, shule hii ina jumla ya wanafunzi wapatao 288 wa kidato cha kwanza na cha pili, ikiwa wa kiume 119 na wa kike 169. Aidha, shule inao jumla ya wanafunzi jumla ya walimu 12, ambapo wa kiume ni wawili na wa kike 10.
Kiukweli shule hii ni shule ambayo inategemewa sana na wanafunzi wetu wengi wakazi wa kata ya Lwiche wanaotegemea kuingia katika shule. Upungufu mkubwa tunao kwenye madarasa. Haya madarasa ambayo tumeanza nguvu za wananchi, Mheshimiwa Mbunge, tunasuasua sana. Wananchi wetu hali zao kwa kweli zimekuwa za kusuasua sana mno. Yaani kama ingempendeza Mungu ungekuta boma limesimama. Lakini boma halijasimama kwa sababu tukuombe tu Mheshimiwa Mbunge kama unaweza ukatubusti kiasi chochote ili jengo liendelee. Swala la kumlipa fundi limekuwa gumu mno. Tofali tulijaribu kupata magereza, tulisogeza kiasi, ziko hapo chini na mvua inalowesha, lakini fundi anatudai takriban 200,000 kama na 20 kwa masuala aliyofanya kututengenezea kwenye swala la misingi. Sasa kuja kuinua tu hizo tofali, kwa kweli tumekuwa wananchi wamekuwa na sintofahamu fulani, masika hii kila unayemgusa anasema kwa kweli ni masika ni ngumu. Kwa hiyo tofali zinazidi kuteketea. Mheshimiwa Mbunge, tuombe kwa nguvu yako mbunge wetu uweze kutusaidia kama unaweza ukatubusti ili na wananchi nao waone wapate moyo tuweze kuendeleza haya majengo ili yaishe.
Kwamba sasa tuangalie kwamba tunapata fedha za madarasa, lakini nataka tukipata madarasa matano, angalau darasa moja life, tuongeze vyoo, tujenge vyoo vya kisasa kutokana na gharama, kwa sababu kila tunapoongeza wanafunzi, ndio tatizo la shule zetu zote ni vyoo. Toka tumeanza kutembea huko, tumejenga madarasa mazuri sana, lakini mwisho wa siku vyoo havipo. Kwa tunakwenda kuishauri serikali, na mimi naamini kabisa serikali itatusikiliza kwamba sasa tuangalie sasa kila tunapoleta madarasa, kama ni madarasa matatu, manne, matano, kila shule tutenge na fedha ya ujenzi wa vyoo. Hata ukarabati tu unatosha, maana kuna vyoo vingine tumeenda kutembea unakuta shule imependeza sana, lakini unatangaza sema nyumba nini? Nyumba ni choo. Kingine ambacho naliona ni hatari zaidi ni udogo wa eneo. Ukianza kujenga squat hapa, unajua squat sio kwa wananchi peke yake, hata sisi tu shule tunaweza kuamua jenga hapa, jenga pale, jenga hivi, kwa hiyo inakuwa nini? Inakuwa liko squat, inakuwa liko hivi, eleweki hapa tutajenga nini, kesho tutajenga nini. Nimevela ile nilikwambia. Lakini viongozi wa idara tuko hapa kwa sababu ni dogo. Tuangalie sasa kujenga gorofa. Hili linawezekana. Na hata kama tukipewa pesa madarasa mawili, tujibane. Tupige tu foundation ya chini, tumalize hata darasa moja, lakini tunajua mwakani tukipata pesa tunakwenda juu. Ili sasa tupate maeneo ya michezo, tupate na maeneo mengine mbalimbali. Lakini ukisema sasa, unaposema kwa eneo lilivyokuwa dogo hili, bila kuangalia sasa maengineer mko hapa, bila kuja mapema mkaangalia jinsi gani ya kufanya kutengeneza layout yote, kuweka set plan hapa, mwisho wa siku tunajua kesho tukianza kujenga tutajenga hapa.